Jina naitwa Mashiku Kasobi Maningu, mwenyekiti wa washabiki wa klabu ya Yanga Kahunda, kata ya Katwe. Sisi tumewiwa na ujenzi wa shule ya sekondari Mlimani, ambayo sisi kama washabiki na wapenzi wa klabu ya Yanga tumeamua kutoa sapoti ya ujenzi wa mifuko 13 kwa ajili ya kusapoti ujenzi huo. Lakini sisi kama washabiki wa klabu ya Yanga hatutaishia hapo. Tutaendelea kusapoti ujenzi wowote ule tukishirikiana na viongozi wetu wa serikali ya kijiji kwa ajili ya kuleta maendeleo katika kijiji chetu cha Kahunda, ili kuondokana na watoto kwenda kutembea umbali mrefu kwenda kusoma kwenye shule ya Katwe. Tumeamua kujenga na sisi sasa kuambatana na michango yetu kuleta kwa ajili ya jamii.
Naitwa Maulidi Ismail Lukonge, ni katibu na mshabiki wa klabu ya Yanga. Sisi kama mashabiki wa klabu ya Yanga tumekuja kuunga juhudi za ujenzi wa shule ya sekondari Mtungamile, kuungana na juhudi za jitihada za wananchi pamoja na viongozi wetu wa kijiji cha Kahunda kuhakikisha nasi tunaleta mchango wetu kwenye shule hii ili kuweza kukamilisha au kuendeleza ujenzi huu unaoendelea hapa. Na sisi malengo yetu ni kuhakikisha tunaomba serikali tusaidie ili tuweze kukamilisha kuondokana na swala la wanafunzi kwenda kusoma mbali ili waweze kuwa karibu.
Kwa majina ninaitwa Deogratias Lusato Chimbutuli, ni mshabiki wa tawi la Kahunda, kata Katwe, tarafa ya Kahunda. Hapa mnapotuona sisi ni washabiki ambao tumekuja kushirikiana na ujenzi huu ambao uko kwenye kijiji chetu kutokana na hadha inayowapata watoto wetu, umbali wa kutoka mbali kwenye miji zao kuja kwenda kusoma sehemu nyingine ambayo kuna umbali mrefu. Kulingana na umoja tulionao, tumeamua kuja kuwashika kushirikiana na viongozi wetu na wananchi wa hiki kijiji ili kusudi tuvushe hatua kutoka hatua nyingine, kutoka hatua hii tulionayo kwenda hatua nyingine, ili watoto wetu wajikusanye pamoja na kupata huduma ambayo ni nzuri. Hivyo tuangalia na wanachama wenzetu walioko huko juu waangalie kutushika mkono, angalau kutupa kampani ndani ya ujenzi wetu huu. Kama kuna mtu yeyote atakayejitokeza, basi tushirikiane angalau tuwe nao pamoja na jamii yetu hii angalau ipunguze misukosuko ya kutoka mbali, kutoka karibu kwenda mbali.
Samuel John Matogolo ni mshabiki wa timu, ni mshabiki wa Yanga Kahunda kwa ajili ya mwendelezo wa ujenzi huu wa sekondari Mlimani, kuondokana na changamoto za watoto wetu kwenda umbali mrefu. Tumeiwa kwa ajili ya kuchangia mifuko 13 ya saruji kwa ajili ya mwendelezo wa ujenzi huu wa sekondari.
Kwa majina naitwa Karoli Gregory Theodori, ni afisa mtendaji wa kijiji cha Kahunda iliyopo kata ya Katwe, halmashauri ya wilaya ya Buchosa. Nichukue nafasi hii kuwashukuru wapenzi wa klabu ya Yanga tawi la Kahunda iliyopo kijiji hiki cha Kahunda kwa juhudi zao ambazo wamekaa wakapanga kwamba watoe na wao watushike mkono kama kijiji ili kuendeleza ujenzi wetu huu, kusapoti nguvu za wananchi. Na kwa kweli jengo letu mahala lilipo hapa, kwa mifuko hiyo 13 aliyotupatia yenye thamani ya shilingi 325,000 itatusaidia, itakayopunguza michango kwa nguvu ya mwananchi. Na vile vile malengo yetu ya kuwa na sekondari hapa Ni kupunguza umbali wa kutembea watoto wetu kwenda shule sekondari Katwe. Maana kutoka Kahunda kwenda Katwe ni kilomita 7, akienda na kurudi ni kilomita 14. Hivyo basi tukishaanza sekondari yetu hii, basi tutakuwa tumepunguza umbali mrefu kutoka kilomita 7 kushuka hadi kilomita 2. Wadau wengine pia natoa rai kwamba waone jinsi washabiki wa Yanga walivyofanya, basi mdau yeyote yule mwingine tunamkaribisha ili aweze kusapoti nguvu ya mwananchi iliyofanyika hapa.
Jina langu naitwa Masasi Levi Mweri, mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Kahunda kilichoko kata ya Katwe, halmashauri ya Buchosa, wilaya ya Sengerema na mkoa wa Mwanza. Mimi nimefurahi sana kuona mashabiki wa klabu ya Yanga kijiji cha Kahunda kutupatia kijiji hiki mifuko ya saruji 13 kwa ajili ya kuendeleza ujenzi wa shule ya sekondari Ntungamile iliyopo kwenye kijiji hiki cha Kahunda. Mimi kama mwenyekiti ninafurahi kwa sababu wamepunguza nguvu kubwa ambayo ingechangiwa na wananchi na sasa itaenda kuwa nguvu nyingine tofauti na malengo ilivyokuwa. Mimi niseme tu kwanza, mashabiki wa Yanga sitawaangusha na wananchi wote wa kijiji cha Kahunda. Ujenzi huu utakamilika kama tulivyoupanga. Ikiwezekana mwakani watoto waanze kusoma hapa, wapunguze hiyo adha ya kwenda Katwe na kurudi kilomita 14 kwenda na kurudi, ili waanze kutembea umbali mfupi wa kilomita 2 ili waweze kumudu masomo yao kwa wakati. Mimi kama mwenyekiti wa serikali ya kijiji hiki cha Kahunda, hapa tulipofikia nguvu ya wananchi tumevuka lengo, ina maana mpaka tumepaua. Sasa tunaiomba nguvu ya serikali au serikali kuu, halmashauri walione hili, waje watushike mkono kwenye kijiji hiki ili ujenzi huu ukamilike kwa haraka, ili mambo mengine sasa yaanze kufanyika, watoto warudi kusoma hapa, milango, madirisha, lipu nini. Tunaiomba nguvu ya serikali sasa ije ikamilishe ili watoto wetu waondokane na adha ya kwenda umbali mkubwa na kubeba mimba ambazo zisizokuwa za lazima, utoro usiokuwa wa lazima kwa ajili ya umbali wa kwenda shuleni Katwe Sekondari. Hapa mbele yetu huku kuna msingi nao tulishaanzisha, ambao sasa wananchi kama wananchi wa kijiji hiki, nguvu yetu kubwa sisi tunaelekeza kuinua boma hilo ambalo ndo liko hapa jirani ya jengo hili, ambalo lina vyumba viwili vya madarasa ambavyo vitatumika kuendelezwa na nguvu ya wananchi hadi kufikia eneo la kupaua. Hivyo kwenye kupaua hapo, serikali tunaomba mtushike mkono ili tuwaishe, ikiwezekana mwezi wa kwanza watoto waje hapa waanze kufanya masomo yao na walimu wao, ili tupunguze kabisa hii shida ya watoto kwenda umbali mkubwa wa kilomita 14 kwenda na kurudi, ambayo ni adha kubwa sana, kwani watoto wengine wanaacha shule ajili ya umbali, unakuwa utoro sugu, hatimaye wanakatisha masomo na tunaendelea kupata hasara kama jamii ya kijiji cha Kahunda.